Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na leo niko na habari nyingine sana kwa ajili yako, na hili ni jambo ambalo linahuzunisha kidogo kwa upande ambao tumeusikia. Hatujasikia upande wa pili, lakini ni swala ambalo limewagusa watu wengi sana. Wote tunamfahamu, wengi wetu tunamfahamu Jacqueline Mengi ambaye alikuwa ni mke wa marehemu Reginald Mengi, na baada ya kufariki bilionea huyo kumekuwa na vitu vingi sana viliendelea, watu wakaongea mambo mengi sana kuhusiana na kifo cha bilionea huyo wa Kitanzania, lakini pia watu waliongelea sana kuhusiana na mali zake zilizobakia, na kubwa zaidi liliweza kuwagusa watu wengi ni kuhusiana na ule usia ambao aliutoa Reginald Mengi, kuonekana kwamba kila kitu amempa au karibia vitu vingi amempa Jacqueline Mengi na wala hakuna share ya watu wengine, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilikuwa zinaenea mtandaoni. Lakini sasa hivi yamezuka mapya na watu wengi walitabiri kwamba kutokana na ule usia lazima ndugu watakasirika au kutakuwa na sintofahamu kati ya Jacqueline Mengi pamoja na upande wa ndugu wa Reginald Mengi, ukihusisha watoto ambao walikuwa nao kwa mwanamke mwingine au kwa mke wake wa kwanza na vitu kama hivyo hapo. Sasa utabiri kama huu hapo unaonekana sasa hivi umeanza kutimia kwa sababu kutokana na kile ambacho Jacqueline Mengi amekiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, lakini pia akashare kwenye sehemu ya story ya Instagram yake, imeonekana kuna tatizo fulani linaendelea kwenye familia kuhusiana baina yake Jacqueline pamoja na ndugu ambao hajawataja ni wakina nani, lakini wanaonekana kabisa ni ndugu ambao wana mamlaka kwenye upande wa Reginald Mengi. Jacqueline Mengi kwenye tweet yake ameandika, kwanza alianza kwa kushare picha akiwa yeye na Reginald Mengi marehemu, lakini pia na watoto wao wawili ambao ni wadogo kabisa wale mapacha. Kupitia tweet yake hiyo, Jacqueline Mengi aliweza kuandika maneno yafuatayo na mnukuu: "Nimenyamaza kwa mengi sana tu, mmefikia hatua ya kunizuia mimi na wanangu kuingia kwenye kaburi la mume wangu. Tunafukuzwa eti mpaka tuombe ruhusa kuingia kwenye kaburi la mume na baba watoto wangu. Nimechoka, sitakubali kuendelea kuona watoto wangu wakisononeka na sitakaa kimya." Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hiyo ndio tweet ambayo sasa hivi inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana walifikiria hili jambo lingetokea, lakini hawakufikiria kwamba lingetokea kwa ukubwa huu hapa, kiasi kwamba anazuiwa kuweza kuingia kwenye kuangalia hata kaburi la mume wake, lakini pia hata watoto pia wanazuiwa. Kwa hiyo imeonekana kama kuna chuki baina ya ndugu ambao wana mamlaka sana kwa Reginald Mengi au ndugu wa upande wa mume wake wa zamani au marehemu mume wake na yeye mwenyewe. Inaonekana kama kuna hali ya ugomvi fulani hivi au wanamletea visa na vitu kama hivyo, na hii imekuwa ni kawaida sana kwa watu wengi ambao waliacha mali kuweza kuwa na mgogoro kati ya mke na watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wanajiuliza, je, imefikia hatua kwamba hawa ndugu wameshindwa kuzichukua mali, kwa hiyo wameamua kwanza kumtesa kiasi hichi, au ni kwamba Jacqueline Mengi tu anahisi wanamfanyia vitu kama hivyo ikiwa yeye hawamfanyii vitu kama hivyo? Lakini watu wengine wanasema kwamba isingewezekana kuandika vitu kama hivi mtandaoni kwa jinsi watu wanavyomfahamu Jacqueline Mengi, amekuwa akiweka vitu vyake vingi private. Kwa hiyo mpaka ameongea lazima kuna mambo makubwa sana yameweza kutokea baina yake na ndugu ambao yeye mwenyewe hajawataja, lakini watu wana asilimia karibia 70 au 80 kwamba ndugu hawa ni ndugu wa mume au ni ndugu wa marehemu Reginald Mengi. Lakini mengi zaidi amesema hata kaa kimya, kwa hiyo tutarajie atakuweza kuongea vitu gani vingine na tutarajie kutakuwa na mambo mengi zaidi. Lakini watu wanachoshangaa pia kwamba kama ni kweli hawa ndugu wa mume wake wanamfanyia kitendo kama hichi au vitendo kama hivi, inakuwaje wanawafanyia mpaka watoto ambao pia ni ndugu zao? Kwa hiyo tukikumbuka kwamba Reginald Mengi ana watoto wake ambao ni wakubwa tu, kwa hiyo hawa mapacha ni wadogo zao tuseme. Kwa hiyo inakuwaje kwamba wanafanyia vitu kama hivi? Imekuwa ni hali ya kushangaza sana na watu wengi wanajiuliza kwamba hili ni swala halipo sawa. Lakini maneno zaidi ya kuelezea situation nzima atayaongea mwenye Jacqueline Mengi. Tunatarajia ataongea hivyo kwa sababu amesema amechoka na hatakubali kukaa kimya na ataendelea kuongea zaidi. Kwa hiyo tutarajie mengi zaidi, na sisi kama Bongo Fasta tuko hapa kwa ajili ya kujuza chochote ambacho kitaendelea. Endelea kufuatilia Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa hii ya Jacqueline Mengi na zingine nyingi ambazo zinakujia kutokea hapa. Mimi naitwa Justin Shedi. Usisite pia kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi wako sawa hawa ndugu zako na unahisi kwamba ni hatua gani Jacqueline Mengi aichukue kuhusiana na situation ambayo inaendelea hivi sasa? Tukutane tena kwenye video nyingine. Ciao.